Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 3 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Azam FC waipa mkwara mzito Yanga, na habari nyingine nasema Simba yajipa siku 10 kuiandalia dozi USGN. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Kimwataka umakini mabeki, Dilunga nje msimu mzima, Simba yaomba mashabiki 45,000 CAF. Uzinduzi video ya Zafoa gumzo. Mwakinyo ajichimbia Marekani. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yajipanga robo fainali, yaweka mikakati kuhakikisha Jean Marie hawatoki kwa Mkapa na nini. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema forward ya Mkuna Poulsen, Origi kutimka Liverpool. Na gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema bao la Samatta la mfurahisha Kim. Hopkins ampa darasa Mwakinyo, serikali kuwanoa maafisa utamaduni. 3-1 ushindi iliyopata timu ya taifa Taifa Stars dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na habari nyingine nasema Boko awashusha presha Simba. Kipa Man United astaafu kwa upasuaji wa nyonga. Na Simon Msuva avunja ukimya. Gazeti Raia Mwema linapambwa na habari kubwa inayosema Poulsen akoshwa na Samatta mwenyewe afunguka. Tuwekeze zaidi vijijini kwa maendeleo endelevu na Ghana Nigeria kimbembe leo. Habari nyingine nasema Misri Senegal ni kisasi zacheza kuwania kufuzu kombe la dunia. Juventus yaandaa kitita kumnasa Salah. Gazeti la Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema VAR kutumika michuano ya kombe la dunia 2022 Afrika. Diamond asema lazima nifanye show 2 Arena. Simon Msuva asema kwa Simba Sports Club na Young Africans hapana, kwa maana hataki kucheza soka la ndani tena, anataka kimataifa. FIFA yazuia mchezo dhidi ya Botswana. Chama asema nitafurahi kucheza tena na Miquissone. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema maafisa utamaduni kupewa mafunzo ya kusaka vipaji. Simba yatua kwa beki Aseki. Diamond asema lazima ulimwengu ututambue. Na habari nyingine nasema rekodi za mastaa Yanga versus Simba zichafua hali ya hewa. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mpo, chuma kimejifua, Nabi acheza na akili ndefu, Azam washtuka, Simba wala bata mtaani. GSM rasmi Yanga. Haya. Simba yapata mbinu mpya, mastaa warahisishiwa kazi. Mechi ijayo ya Simba ni versus USGN tarehe 3 mwezi wa 4 2022 kwa Mkapa. Mbuna atoa siri ya benchi la Yanga na ishu ya Steve Nyerere wenzie ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Rashford kumbe du namna gani? Haya basi, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na kufuzu kombe la dunia leo Ijumaa, Misri versus Senegal saa 4:30 usiku. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya kimataifa ya sukwa, GSM wafunguka kumvuta striker Aseki. Engineer Hersi asema tutafanya kufuru kama kawaida yetu, adai usajili ujao utakuwa ni bora zaidi ya huu wa akina Mayele. Kim Poulsen asema hii Taifa Stars ni tamu balaa. Kiungo asema nilikutana na mziki wa Chama nikajikuta na zurura tu uwanjani. Simba waupiga mpira mwingi na wahesabu akijua wamezidi. Kiungo matata Simba ya mkuta mambo mazito. Nani huyo? Basi nunua gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi. Na shilingi bilioni 3 zatengwa kuisuka Yanga ya kimataifa.
Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 3 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.